The Dad Podcast by Njoroge the Dad Therapist, aka Morio Don the Dad. Episode ya leo ni continuation ya ile ingine tulikuwa tunaongea about divorce na kids, eh? Na hiyo time ingine niliongea how to help your kids ama 6 to 12 year old kids wamepitia divorce. So leo nataka kuongelea about effects of divorce on kids. Effects ni nini? What are the effects divorce ama separation yukuwa nayo kwa watoi? And like I said, divorce ni kitu painful, ni kitu devastating, ni kitu kwa kila mtu anaweza experience, awe grown up awe mtoi, ni noma. Yani it is one of zile quote and quote betrayal in life unapitianga, unaweza question every foundation ama everything in your life imekuwa. And so leo nataka kuongelea about effects of divorce on kids, but it is important to note hizi effects pia zinaweza apply zingine kwa adults. Hakuna mtu ako immune to it. And so from the first go to divorce ikihappen, separation imehappen, couple wameamua hii kitu haiwezi work, twende. The first effect inakuja kwa kichwa yangu ni a drop in academic performance. Hiyo I think tumeiona, tumeiexperience na classmates wetu. Mtu alikuwa tu smart, alikuwa anaendelea tu na life yake fiti, alikuwa anafanya, alikuwa achiever. Chani yake alikuwa achiever. Then ika happen and all of a sudden concentration ikaenda, vitu zikaanza, and life became hard. Chani summarize hivyo. And so hizo effects zitakuja kwa academic performance. So ni mtu yako chuo, utanotice tu kwa exam alikuwa top nini, ataanza tu kuenda bottom something, top nini, anaendelea akishuka. And if you don't arrest situation ikuwe a calm environment, hata ingawa kila kitu ina happen, the academic performance will drop even more. So as parents ni important before ufike unascold mtoi unamwambia umefail, umefanya nini, fikiria mmecontribute. Come divorce, separation, then for sure mmecontribute. And so solution inaanza na nyinyi wenyewe before ufike hata kwa huyu mtoi. Sawa sawa. The next point is loss of interest in social activity. Watoi wengi wakiexperience divorce, separation, hufika mahali social activity, kuenda nje, kucheza na age mates wao, kuinteract, inakuwa tu amelose tu interest. And the reason maybe inaweza kuwa ni hiyo foundation. Unajua home ndio kila kitu huanzia hapo. Hata ku make friends kwa mtoi. Unakuta tu mtu ameanza kuwa alone na kivyake for no reason. Na ameanza tu kuwa na mawazo, ameanza kuwa mtoi mquiet, kuinteract si kitu usual kwake. And so be careful sana when you start noticing social activity huyu mtoi imeanza kushuka, especially kama ako in an environment where divorce ina happen. Sawa sawa. Number 3, difficulty in adapting to change. Watu wengi wamepitia divorce at their grown up ama kuanzia tu ya utotoni as they are heading to their grown up years, change inakuanga kitu ngumu sana kuweza kuadapt. And I think saa ingine ni juu wamepitia so much change in their lives, hadi the mind ina lock, inakuwa enough is enough, as in nataka a sense of belonging, nataka identity, nataka kaa hapa. Well, tuseme kama ni divorce imehappen where mtu amekuwa akimove from one place to another, amekuwa from one house to another, anafika point hawezi adapt to any more change, na ana lock, anasema hivi ndio ndaishi na hivi ndio itakuwa. And sometimes you take you kama quote and quote mang'aa, arrogance, huyu ni kichwa ngumu. Sawa sawa. The next point is kids, watu wamepitia divorce wanakuanga emotionally sensitive, extra emotional sensitive. Wanakuanga na vitu kama anger, anxiety, a sense of loss. Kwanza anger ni kitu, burst za anger ni kitu common sana. Science hata imeshow ni a very good percentage hiyo an experiencing. And so when divorce happens, it affects the emotional side ya mtoi. Hata venye ana process information na maybe venye ana act kwa hiyo information, it becomes different from maybe the normal ama the usual way ulikuwa umezoea. And so couples, when it happens, make sure you note it. Make sure ukiona hiyo emotional sensitivity imeanza kukam, deal with it, kwa sababu as it grows it becomes even harder to deal with it.
Sawa sawa. The next point is, na nilikuwa nimeitajia, ni anger na irritability. Unapata mtu amepitia divorce, separation, ako ni very irritable. Kitu happen ana react. Kitu no matter how small ni kama defensive mechanism. Anger nayo inakuwa pia ni kama defensive mechanism. It is a way of protecting themselves from whatever amepitia. And so don't react anger na anger. Don't react irritability pia uko irritable as a parent. Calm down, enda the next step down. Tulia, jaribu kuongea naye, find out how can you deal with it, how can you make it better for them. Sawa sawa, those are among the effects of the divorce. Another point is feeling guilty, ama a sense of guilt kwa mtoi. Mtoi, watu feel ni kama anajiuliza so many questions. Did I contribute kwa hii marriage kufail? Did I contribute kwa mom and dad kutoendelea na hii relationship? Nini ningefanya? There are so many questions hata za kujidoubt zinakaa mingi. And so hizo feelings za doubt ni very important pia zidealiwe from a young age. Kwa sababu if you grow with them, inafika mahali hata life unaweza kuwa tu hivyo, unaweza kuwa tu unajidoubt, unaweza kuwa guilty of something even beyond your control. So feelings of guilt is a very usual, a very common effect kwa watu wamepitia divorce. The next point, there's an introduction ama there's an adaptation to destructive behavior. Unapata mtu amepitia divorce, it is very easy kutembea the wrong way in society, kutembea the wrong way in life. Unapata amekuwa hata mwizi, unapata amekuwa kwa kijiji ama kwa society, yeye ndio example ya usigrow kuwa kama ule. Unapata violence ni kitu maybe ameadapt kwa life yake, anaitumianga kupata his or her way. And so kuna kuanga na very many destructive behaviors mtu yeye anaweza pick. Na hii hata ukikaa chini na walimu in schools watakwambia they can pick it very fast. Mtu wetu venye ana act anaweza kuambia venye kwao huko. And so always make sure hizo destructive behaviors umezinote. Kwa sababu kwanza hizo zufika mahali age fulani 18 and above, sasa ni police enforcement sasa ndio watakuwa na deal nazo, hata iko beyond parent. Sawa sawa. The next point is increase in health problems. Unapata mtoi anapitia separation, divorce, from mental issues down to hata homa, simple thing as homa. Unapata mtoi alikuwa leo alala huku hakuwa na sweta, kesho ako huku hakuwa na sweta, ama usiku imefika hakuwa amerudishwa, ni custody time, ni nini mnapigania nini. Mtoi unapata hata hakulala the right time, kaa ni chuo anafika amelala. So all these things na contribute to an increase in health problems. Juu mtoi anafaa kugrow in a very loving, calm environment where food, love, vitu kaa hizo ziko common each and every day. But sasa situation ni separation ama divorce, unapatanga hizi vitu ziko once in a while, ile iko more ni chaos. Ni chaos. Unapata hata mental ya mtoi tu age ile amefika mahali hata ana act beyond his or her years. Imebidi amemature more than zile miaka angekuwa. Sawa sawa. The next point, na hii ni very important kwa society yetu, is loss of faith in marriage ama the family unit. A divorce imefanya kumekuwa na so much loss of faith in marriage ama family unit. Siku hizi na have discussions na so many people, na it is hard convince mtu marriage works. It is hard convince mtu marriage ni kitu positive kwa life, especially for a man. Some point hata niko una need ndio uweze kuachieve dreams zako. Even for a lady, at some point niko una need marriage uweze kuachieve your ceiling. But sasa juu kumekuwa na so many cases of marriage, of divorce, so many cases of separation, na ni mbaya mbaya, cases tu mbaya mbaya. Kuna cases zinawekwa forefront, watu wamework out amicably, wamemalizana, wana raise mtoi co-parenting vizuri. Unapata wasee wame lose faith. Na waki lose faith in that, hata society tu yenyewe zile standards zetu za norms and living zimeshuka. Mwambia mtu 3/4 ya problems za Kenya ni family unit. Hizi vitu si usema leaders wanafaa kufanya, sijui nani anafaa kufanya, anza kwa hao yako. Anza tu kwa hao yako uone venye hizo hii country yetu inaweza kuwa totally different. Hata quarter of the population ifanye 3/4 kile a marriage ama a family unit inafaa kuoffer.
Tunaweza kuwa mbali as a society. So one of the effects ni hiyo, na inaendelea kukua worse and worse as generations zinaenda. Hata marriage inafika mahali unauliza, "What do I need it?" Hata imefika mahali sasa watu wanasema it's not a must, na it has become so deep hadi sasa watu wana argue, "Mi sitaki mtoto, mtoto si lazima." Mi sisemi ni lazima ama unataka ama hutaki, but the point is hizi vitu zote zinaletwa kwa the first effect ya divorce na marriage. Kila kitu inakuwa question huko. Sawa sawa. The next point and the last point, which is very debatable, ni divorce na separation ime increase levels of poverty kwa society yetu. Ime increase levels of poverty kwa sababu unapata one parent maybe ndo ataenda na mtu atapewa custody, haizi provide ya mtoi huu mwingine, maybe hayuko part of their lives. Mtoi hakuenda shule, maybe angeweza kuenda kama mngekuwa nyi wawili pamoja. If ingekuwa family unit, mnge make decisions different, mlete finance pamoja. So unapata venye watu waliachana ama watu waliseparate, imekuwa mahali life ikaenda kama ni it's even hard ku afford the basic commodities. Ukienda hata ghetto zetu, it is a case you always get. Ule mama ako na watoto watatu na anawalea peke yake. Ule baba aliachwa na bibi ako na watoto wawili na anawalea peke yake. And you get it's so hard for huyu individual ameachwa na hawa watoi ama huo mtoi kuweza kuprovide the best ama kuweza kuprovide better than wangeweza kuprovide wakiwa pamoja. And all these are effects of divorce. As usual, The Dad Podcast, nasemanga if you have anything unataka to discuss, if you have a topic unataka tuongelea ama personal relations, ingia kwa socials, The Dad Podcast KE, one name. Tutafute Facebook, Instagram, TikTok. We are always there to listen. So see you on the next episode. Thank you.